Airport kuelekea Mbeya.
Yeah.
Tuambie kwanza maandalizi yapoje kwenda kuwakabili Ihefu ambao pengine wamekuwa ni wagumu pale nyumbani kwao.
Maandalizi yameendelea vizuri, ingawa ratiba imekuwa very tight kwa sababu tumecheza mechi Jumamosi, jana tulikuwa na session kidogo ya mapumziko na leo tumefanya mazoezi asubuhi kabla ya safari. Tutafanya mazoezi tena kesho kabla ya mchezo wenyewe siku ya Jumatano. Kwa hiyo kwa ujumla tuko tayari kwa ajili ya mchezo husika, na kama ambavyo unasema Ihefu imekuwa timu ambayo ni nzuri kwenye ligi. Last season waliperform vizuri sana. Hatukuweza kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Mbarali, lakini this time around mchezo mwingine tofauti, timu ni nyingine kwa maana ya sio ile ambayo ilikuwa msimu uliopita, technical bench tofauti. So tunaamini tuna kikosi ambacho ni bora na imara ambacho kinaweza kika leta furaha kwa wananchi kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kwa msimu mzima so far. So tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunaamini safari yetu ya kuelekea Mbarali itakuwa njema na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutarudi na point 3.
Mechi ilikuwa ni ngumu pale Azam Complex Chamazi, na umesema kweli ratiba iko tight kidogo. Vipi hali za wachezaji kuelekea mchezo huu ikichagizwa na kutoka katika mechi ngumu dhidi ya Al Merrikh?
Tuna kikosi cha wachezaji takriban 28 ambao tumewasajili msimu huu na wote wana ubora wa kuweza kucheza mchezo wote ambao tunacheza kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Kwa hiyo yes, ratiba iko tight, lakini sisi tuna kikosi kipana ambacho kina ubora ambao kinaweza ikacheza mchezo wote. So tuko tayari na tunaamini kwa wachezaji wetu ambao tuko nao kwenye kikosi, kwa yeyote ambaye atapewa nafasi anaweza akafanya vizuri na tukapata matokeo.
Meneja, tuambie mikakati yenu ya kwenye michezo ya away. Huu ndo mchezo wa kwanza mnaenda kuanza ikiwa ni wa nne, mkiwa mmeshacheza mechi tatu nyumbani.
Mkakati wa kucheza michezo ya ligi kuu kwa msimu huu, hakuna mchezo wa away, hakuna mchezo wa home. Michezo yote ambayo tunaicheza ya ligi kuu msimu huu ni michezo ambayo tumedhamiria kuweza kupata point 3. Kwa hiyo tunavyoenda Mbeya dhidi ya Ihefu ni point 3. Kwa hiyo mkakati ni kupata point 3. Tutazipataje? Ni kutokana na jinsi ambavyo mwalimu ameweza kuandaa timu yake na jinsi ambavyo tunaenda kuwa na game plan kutokana na jinsi ambavyo tunawafahamu wapinzani wetu. So tuko tayari na tunaamini tuna uwezo wa kuweza kuhakikisha tunakuja na alama 3.
Meneja, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani na ukizingatia mmetoka kucheza kwenye mchezo mgumu dhidi ya Al Merrikh?
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Ihefu wamekuwa ni timu nzuri na wanaweza kufanya vizuri sana msimu uliopita, na this time yes hawajaanza vizuri, lakini hiyo haiondoi uhalisia kwamba wana timu nzuri. So si tuko tayari na tunaamini utakuwa mchezo mzuri ambao tutaenda kuweza kupata matokeo.
Meneja, tukiachana na ile matokeo ya msimu ule uliotamatika, hii ni mechi yenu ya kwanza kwenye kucheza ugenini, pengine hii inatoa ari na chachu kiasi gani kwa wachezaji?
Sisi kama ambavyo nimesema hapo awali ni kwamba michezo yote ambayo tunacheza ya ligi msimu huu tunazitaka point 3. Either itakuwa nyumbani au itakuwa ni ugenini. Kwa hiyo tuko tayari kwa mapambano sehemu yoyote ile, na kwa kikosi chetu jinsi ambavyo kimeandaliwa sio cha kucheza michezo ya nyumbani, kucheza michezo yote ambayo iko kwenye ligi whether ni nyumbani hata away. Kwa hiyo tuko tayari na tuna uhakika tunaweza kupata matokeo.
Neno kwa mashabiki ambao mnawakuta kule Mbeya sasa.
Tunashukuru kwa support ambayo wamekuwa wakitupa. Tunaamini kabisa nguvu yao ambayo wamekuwa wakituonyesha imetuwezesha sisi kuweza kupata mafanikio ambayo tumepata so far kwenye msimu huu. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kufika kwa wingi pale Mbarali, waendelee kutupa support na sisi tunaamini kabisa tutawa.